Hewani hivi sasa tunaangalia ni topic of the day, au naweza kusema ni ile topic ya siku, na siku hii ya leo, au kwa hivyo kawaida siku za Jumatano, topic yetu tunaangalia kwenye masuala ya michezo, na siku hii ya leo tunaangalia katika mchezo wa boxing, mchezo ambao tunajiuliza swali la leo, au naweza kusema swali letu la leo ni tunajiuliza, je, mabondia wa Tanzania wa kulipwa wanaoelewa juu ya haki zao na kazi zao? Hilo ndio swali ambalo tumejiuliza. Karibu sana popote pale ulipo. Jina langu Sheiza Mungilwa, ndani ya studio niko naye Raisi wa Tanzania Boxing Organization Sheikh Yasin Abdallah. Karibu sana Sheikh.
Naam, asante, nashukuru.
Sheikh, kwanza kabisa labda kwa kuanza kuongelea, kwa kuanza kuliangalia hili swala haraka haraka au kuangalia huu mchezo, tunajua kwamba mchezo wa cricket kwa mfano, mchezo wa cricket asili yake wanasema Waingereza wenyewe ni gentleman's game.
Naam.
Wao ndio katika watu walioanzisha. Tunajua mchezo wa kung fu asili yake ni kutoka China. Tunajua karate inatoka Japan. Je, boxing asili ya mchezo wa ndondi asili yake ni wapi huu mchezo?
Ili swali bwana, ziko hadithi zinasema umeanzia Misri, wako wanaosema Ugiriki. Sasa wote hao lazima tuwaheshimu kwa sababu wamejitahidi.
Ndio
Na huu mchezo ni moja katika michezo ambayo tunasema combat sports, ambayo unaweza kusema pengine mfano wa judo, mieleka na nini, ni watu ambao wanacheza, wale watu ambao wenye nguvu ambao wamejitoa, kwa sababu mtu akwambia boxing starehe anajidanganya.
kabisa,
Kwa sababu Shezi, nikikwambia siku za nyuma, miaka kwa historia inasema kwamba watu walikuwa wakipigana na mshindi hapatikani mpaka mmoja afe.
ndio. Yes, walikuwa gladiators enzi hizo kutoka utawala wa Rome, walikuwa wanafanya sana hizo.
Yeah. Yeah. Yani mtu ushindi sio sisi unasema unanimous decision the winner is Floyd Money Mayweather. No, zamani ilikuwa mshindi yule ambaye anamuua mwenzake.
Floyd Mayweather because he's alive, kwa sababu yuko hai, mshindi Mayweather.
Ehe. Sasa kabla ya sheria za Queensberry, baadaye zilikuja kufanywa amendment sheria, wakaona mchezo ni mzuri, watu wanaupenda, sasa tuutengenezee sheria.
Naam.
Basi ukatengenezewa sheria. Lakini sasa kutoka kunako miaka 1867 kitu kama hivi, ndio sheria za Queensberry zikawa zimetengeneza mfumo mzuri. Hata ukiangalia kina John Sullivan wale waliocheza zamani walikuwa hawavai hizi gloves ambazo watu sasa hivi wanavaa. Walikuwa wanapigana wanavaa ngozi tu hapa, lakini bado sheria ilikuwa hakuna.
Okay.
Ehe, ukuniandaa tu kwa swala hilo, lakini ningekupa vitu vitamu zaidi, nadhani watu wangeona raha.
Sasa Sheikh Yasin, hem niambie, moja ya michezo ambayo imeweza kuipatia sifa kabisa Tanzania ndani ya ulimwengu, ndani ya Afrika na nje, na hapa hapa ndani ya Tanzania vile vile, boxing imekuwepo.
Ndio.
Boxing imekuwepo kwa muda mrefu, mpaka boxing imeweza ikapata world titles.
Yeah. Sana.
Moja ya michezo michache Tanzania tunajua kuna mchezo kama mpira wa miguu ambao tumekuwa tukiuangalia sana, haujawahi kutuletea aina ya level ya sifa ambayo tumeweza kuipata kwa kupitia kwa mchezo wa boxing. Lakini huu mchezo wa boxing umekuwa ukiwa na makanganyiko mengi sana, umekuwa na mambo mengi sana ndani yake. Nikiwa na maana gani? Moja ya vitu ambavyo vimekuwa ni mtihani sana kwa mchezo wa boxing imekuwa ni promoters.
Promoters. Siwezi kusema promoter moja kwa moja kwamba ana matatizo, kwa sababu huu ni mchezo ambao tunaweza tukasema una nguzo tano. Sikufuru.
Naam.
Unataka unielewe hapo.
Aha, nakusikia.
Kwanza, huyo promoter ndo mtu muhimu awepo. Awepo tunasema matchmakers. Awepo agent. Awepo meneja wa bondia. Awepo bondia mwenyewe. Bondia mwenyewe hapa ni mtu wa mwisho.
Ndio.
Kama unavyoona kidole kidogo. Kwa hiyo promoter ana organize fight.
Yes.
Anamtafuta matchmaker. Matchmaker anamtafuta agent. Agent anamtafuta manager wa bondia. Bondia ndio anapata taarifa kwamba unacheza game tarehe fulani, uko katika hali nzuri, anamuingiza mazoezini.
Ndio.
Sasa kwa mfumo ambao wanatumia wenzetu, mimi nakwenda sana South Africa, nakwenda Namibia, mara nyingi nakwenda. Wale wenzetu tunasema wanao wale proper promoters, wale wa uhakika ambao hata sisi hapa zamani tulikuwa nao, tulikuwa na Jamali Malinzi DJB Promotion, tulikuwa na Gabriel Nderumaki Capital Promotion.
Tulikuwa na wengi ambao walikuwa wana uhakika. Na hasa ukizungumzia kwamba